Afadhali nilivyokuona. Nina jambo nyeti kabisa la kutaka kukuambia wewe.
Habari gani?
Baba yako wewe mzazi Mtambalike, kipindi anamuoa mama yako, mimi ndiyo nilienda kumtongoza mama yako. Habari zote nilimaliza mimi. Pesa za kumtongoza mimi, pesa za kuandika barua mimi, pesa za mahari mimi. Lakini tulipeana masharti. Mama yako akitunga mimba au akiwa na mimba, akizaliwa mtoto wa kiume rafiki yangu, akizaliwa mtoto wa kike mke wangu. Kwa hiyo ujijue wewe ni mke wangu kutokana na masharti tuliyopeana na baba yako Mtambalike.
Wewe mzee koma. Habari za mila na desturi, kama mliongana pesa wewe na baba, mimi kipindi hiko niko sipo. Kwa hiyo kama unachungwa na pesa zako nenda kawafuate wao waoe. Mimi sina habari hizo. Haya ni mambo ya kizamani.
Nikawaoe wao? Nikawaoe wale?
Utaja mwenyewe.
Wewe
Ndio nishamaliza. Kwanza kwa hiyo nyoko.
Wewe hodi kwanza, basi elewi nyumba na kwa kwaje hapa. Huu mlango wenyewe siuelewi. Hodi.
Ehe, karibu.
Yes, vipi?
Hayo masuala ya nyumba, masuala ya mlango hayakuhusu.
Da, huo mlango wewe kuhusu vipi?
Tena bora nilivyokuona.
Nimekuja kupasha moja moto, moja baridi. Jana mimi nilikuja hapa sijaelewa kama nilikuwa nimekunywa pombe za shilingi ngapi, na pia leo hii nimekuja tena kuja kulivenji tena mara ya pili, sijajua nielekeze. Bado ipo ama imeisha?
Yaani unajibaraguza kabisa. Sijajua jana nilikunywa pombe ya shilingi ngapi. Mimi niliolewa bwi mpaka mipensi kugaragara nje hapo, ninavua nguo ovyo, nikajua wewe umekunywa pombe ya shilingi ngapi. Unapochukua na wewe na wewe mwenzio matope, unakuja hapo na kunywa pombe zangu, mshazoea kunywa pombe za bure. Sasa mimi hapa leo sina pombe. Na ninachokwambia mtatafuta ubanda kwenda kulewa, sio kwa Kisimpite.
Kwa maana hiyo hilo sikuumize. Jana ilikuwa shilingi ngapi? Na leo nataka 7,000.
7,000. Alipa bili hapo.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa saizi hapa shika simu hii. Hii 50,000 bei yake.
Mimi nimeshakuelewa.
Aha, wewe kamatia hiyo chombo.
Unataka moja moto moja baridi.
Wala siwaze.
Kwa hiyo mimi ndio nimeona kupokea vitu vibovu kuweka ndani kwa ajili ya pombe yangu.
Hapana, hiyo sio mbovu.
Na kamatwa na afande, mimi naenda kukaa huko Segerea jela huko, mimi nawekwa na chupa za gongo.
Hiyo inatumika na inafanya kazi, haina matatizo.
Natafuta riziki nile na watoto wangu. Nyinyi mnakuja mnakunywa pombe za bure. Hivi wewe maisha una akili timamu? Tena usinichanganye mimi.
Wasikiliza.
Mwanangu Ashura, hebu niletee maji ya kunywa kwanza.
Abe baba. Ah, sawa.
Mbona una haraka mwanangu? Unakaa chini unanipa maji babako ninywe. Una haraka ya wapi mwanangu saizi?
Amna, sina haraka yoyote. Sema tu niko kuna nataka pale nikamalizie vyombo kuosha.
Mama yako yuko wapi?
Mama kaenda kwenye kikoba.
Marejesho na kikundi? Mbona sielewi elewi hapa?
Yaani kikundi cha marejesho, maana anadaiwa baadhi ya pesa aliyokopa, kwa hiyo ndo kaenda kurudisha pesa. Kila Jumatano lazima aende kwenye kikundi.
We mwanangu, ipo siri unaijua.
Matope! Matope simama. Matope. Habari yako?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama, habari za utokako?
Salama ndugu yangu, nina umbea.
Umbea.
Yaani umbea huu sitauachia kwa kuwa mimi Kisimpite, nikaona haunipiti umbea.
Nipe umbea. Ehe. Ehe.
Sasa basi, una taarifa kwamba Ashura mtoto wa Mtambalike karudi?
Karudi.
Ashura huyu huyu unamjua mimi Kisimpite. Huyu huyu Ashura nani Mtambalike.
Mtambalike. Sawa sawa. Ninayo muda.
Unayo kivipi? Unayo taarifa?
Sababu Ashura mchumba wangu.
Una taarifa kabisa? Na unasema Ashura mchumba wangu. Kaga hivyo hivyo mchumba wangu. Mchumba wenzio ndugu yangu. Ashura anaposwa na Maisha.
Maisha.
Jumatano ndoa yake.
Amna baba, mimi sijui siri yoyote ile.
Ila tu mimi najua mama yupo kwenye kikundi chake huko anachokihangaikia mwenyewe.
Yaani unaona kwa maisha haya yanapendeza?
Hamna baba, yapendezi.
Ina maana hujui siri yoyote kwenye kikundi kakwambia nani?
Aliniambia tu mwenyewe, lakini mimi nilimshauri asiingie kunisikiliza.
Ameondoka kwenye kikundi, mimi kikundi iko sina taarifa nacho. Wewe uone kama ananidharau mimi babako?
Hapana baba, sio sahihi. Afina ukiangalia hapa mtaani unaheshimika sana. Ila mama mimi nilimshauri sana, ambaye mama usiingie katika kwa kikundi. Kaingia sio anadaiwa shilingi ngapi mwenyewe, anajua mwenyewe. Maana nikimwambia mimi anisikilizi kabisa yani. Labda wewe ulivyorudi baba, wewe ndo utatoa utamwambia mama, wewe akakusikiliza, lakini baba mbona umerudi bila kutoa taarifa, hata kupiga simu?
Mwanangu, eti unasema baba narudi pasipo taarifa. Mimi hapa si nyumbani kwangu. Sasa napiga simu nampigia nani ili mjipange?
Lazima mtu akirudi.
Yaani nipige simu mimi mjipange.
Amna baba, unapiga tu simu kwamba narudi.
Sasa mwanangu, ona mfano mfupi huu. Ashura.
Abe baba.
Sipendi maswala ya kunipangilia kwenye nyumba yangu. Kesho na kesho kutwa utasikia linakuja kubeba godoro, wanakuja kuchukuliwa kuku, kila kitu mundani kitaama. Je, tuanze maisha mapya kutafuta kitanda, magodoro, kuku? Unapendezewa mwanangu?
Basi wewe endelea kupumzika, mimi acha kwanza kaandae chakula.
Hii mikopo ya kausha damu hii itatuweka pabaya mwanangu. Kaa na mama yako mwambie.
Sijui ndo habari unayo kama una tu hiyo. Mimi ndo kisimpite kwa kuwa akinipiti kitu ndo nimekwambia. Kwa hiyo ndo hivyo. Wewe mzee. Mzee. Taba taba. Wewe mzee. Mzee.
Maisha.
Niambie.
Afadhali nilivyokukuta. Mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Sawa, na hata mimi mguu huu kwa sasa hivi natembelea, mimi nilikuwa nakuja huko kwako.
Sasa sikiliza. Wewe ni rafiki yangu damu wa siku nyingi. Wewe kutembea na Ashura wakati unajua Ashura ndio mke wangu mimi.
Sasa mbona unafoka bila kujielewa rafiki yangu? Mimi na wewe tulikotoka mbona mbali sana. Alafu wewe unakuwa unawaka moto ambao
Umbali unakuwa ukaribu, umbali unakuwa ukaribu. Wewe kutembea na Ashura wakati unajua mimi nimeolea kwa Mtambalike.
sasa wewe yani unaongea tu ili mradi mdomo mali yako, si ndio hivyo? Sasa yule kwa taarifa yako yule ni mke wangu mimi. Nakushangaa wewe unaongea vitu havipo. Hivi wewe uko sawa sawa kweli? Sasa sikiliza nikwambie. Kama ilikuwa wewe yule wala yako, kama mchumba wako, kama mkeo, kuanzia yeye juzi mpaka jana na hivi leo ninapozungumza na wewe Jumatano mimi ndo ndoa sasa. Kama una habari hiyo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yule nimemwanzia mimi kabla yule Ashura mwenyewe hajazaliwa. Mimi ndio niliosababisha Mtambalike amuoe yule. Na tumekubaliana kwa mkakati maalumu.
Hivi wewe katika akili yako, uzee wako wewe na kwangu mimi, hebu nielekeze vizuri nipate kukuelewa. Hivi Ashura anaweza kukuchukua wewe kweli na kofia bovu hii?
Sasa sikiliza, mimi sitaki maelezo mengi. Wewe kama mimi kweli mzee Matope, hapa pote wanajua mimi Matope ni nani.
Wewe atakutana na watu ambao hawapo kwenye mwelekeo wa kwanza ni wewe. Mimi naitwa maisha ya watu duniani kama hujui.
Kama
Na yule ni mke wangu mimi.
wewe Maisha,
Utulie, Jumatano namuoa mimi. Saa 7 mchana kama muda huu.
nisikilize Maisha.
Nakusikia?
Kuanzia leo urafiki mimi na wewe umekatika.
Nani kakata?
Na kuanzia leo tukikutana kilabuni kwa Kisimpite tusijuane.
Wewe una hela hiyo rafiki yangu, una hela hiyo.
Nasema tusijuane.
Mimi naye kukuchukua wewe na jamaa yako wote.
Tusijuane.
Hapo mimi mambo haya sikuelewi kabisa.
Mimi nakwambia
Wewe nenda zako huko mbele, pita hivyo. Nenda zako, pita huko. Wewe lia.
Ashura unanisaliti Ashura.
Habari ndio hiyo na
Ashura nimetupa gharama yangu nyingi Ashura, Ashura.
Banko odi.
Sipite.
Banko odi.
Ah, asante gaulini bwana hodi. Ya kwangu mimi hiyo. Asante, imefika hiyo.
Sio kisimpite bwana.
Nani sasa kumbe?
Mi banko yako mimi, hujui babake Ashura ndo mimi.
Ah, banko, usijali mwanangu banko, nisamehe bure bwana.
Habari banko bwana.
Mimi nashukuru Mungu mambo anaenda vizuri lakini siwezi jua.
Ah, nashukuru. Nikaamua nije kutembelea.
Asante nashukuru. La sijui unasema ulikuwa unasemaje bankwe. Maana ngoja kwanza nimekosea hapa kofia nimemuonyesha bankwe sasa inakuwa sio.
Sasa kuja kutembelea bankwe.
Aha. Nakusikiliza mzee, unasemaje? Ah, ngoja sasa mama yako hapa mwanao wenyewe ndio. Na wewe ilibidi apike chai hapa lakini sasa usiwaze, ngoja nikupe angalau 200 hapa.
Mimi na bankwe tena kuna baya tena unafikiri mwanangu nampata yule.
Ah, mimi sijajua maana mambo mengi, maana nasikia kuna matope, maana sielewi banko.
Ashura, Ashura haendi kokote kule. Ashura haendi kokote, matope nani?
Sasa sikiliza, nikupange. Shika kwanza angalau 200 hapa. Shingapi hiyo?
Wewe kama unataka kunipa pesa baba, usiniulize shilingi ngapi, wewe toa.
Hiyo shingapi? Nimekuuliza shilingi ngapi kwanza?
Hii 1000 hii baba.
Okay, safi sana.
Baba 1000 buku hii.
Sasa hii hapa ukiongeza na hii inakuwa bei gani sasa?
6,000 hii.
6,000 eh? Sawa na hii huyu tembo huyu 10,000.
Hii huyu tembo, huyu wenyewe wanasema Simbazi eh?
Sasa mbona unaninyang'anya banko? Mbona sielewi mwanangu?
Bankwe. Kama hujanipa kwa ridhaa nikurudishie bankwe.
Hapana, mimi nimeridhika, asante sana.
Sasa bankwe kitu gani bankwe?
Usijali mwanangu baba.
Mimi ndo baba yako wenyewe, mimi ndo baba Ashura.
Usijali. Basi asante, asante.
Mimi ndo baba Ashura mwanangu.
Okay, safi sana.
Habari bankwe.
Umenikuta.
Bankwe.
Umenikuta.
Bankwe. Liba bankwe ile eh?
Umenikuta bangu.
Bankwe vipi?
Safi.
Ah, nimekuja kukusalimia hapa na kujulisha kwamba bankwe yako nimerudi.
Yaani nakuona, yaani mimi ndio matope.
Wewe ndo matope.
Mimi ndio matope. Hakuna wasiwasi.
Nimerudi, nimekuja kujulisha banko kwamba nimerudi banko yako.
Nasema mimi
Kama siku tatu mbili hizi kama ulikuwa hujaniona basi nimerudi, nilikuwa safarini.
basi nasema hivi, mimi niko Matinga. Sasa tusipoteze muda.
Aha.
Bana kile kifurugobe kile kinani.
Banko hapa story itakuwa nyingi. Mimi nimekuja kukuona tu mara moja.
Sasa sikiliza. Na kuna vichenjo aliyonipa yule kisimpite.
Haya nipe.
Na yeye kinakufa.
Kinanifaa eh?
Ngapi hiyo?
1000 hii sasa sioni umetupa mwenyewe hela yenyewe.
Ngapi hiyo? Okota.
Eh? Banko ishafikia unitupie hela chini niokote kama mbwa tena bankwe.
Okota. Nasema okota.
Ah, bankwe mimi siokoti bwana.
Sasa
Mimi bankwe kwani unanifanya mbwa leo?
ngoja.
Wakokota pesa sumni.
Ngoja. Sasa
Kumbe kweli bankwe. Hii 200.
Karume. Na hii ngapi?
Yellow 500 hiyo, 700.
Na saba. Hii ngapi?
Hii 500.
Yamla.
1200.
Na ukapate matingasi.
Matinga sie.
Kweli.
Haya kwa heri na wewe.
Kweli.
Haya kwa heri.
Haya. Yaani tumia gani?
Haya na mimi banko bwana baadaye bwana.
Yaani nasema hivi.
Haya banko bwana.
Haya, kweli.